Kila uchao serikali inaendelea kubuni njia mbalimbali za kuhakikisha kwamba visa vya ufisadi na utumizi mbaya wa fedha za umma vinakabiliwa. Kaunti ya Vihiga haijaachwa nyuma, kwani imejenga maabara ya teknolojia ya kisasa maarufu kama Geospatial Technology Systems Lab inayosaidia kukagua miradi ya maendeleo na kupunguza ufisadi. Maabara hiyo yenye tarakilishi, mashine ya kupiga chapa na maafisa wanaokusanya maelezo hutumia picha za angani zinazoonyesha miradi inayohitajika kama vile shule, hospitali, maji miongoni mwa miradi mingine na kuwezesha serikali ya kaunti kuitekeleza. Gavana wa Vihiga Wilber Ottichilo anasema maabara ya GTS imesaidia pakubwa serikali yake kuhifadhi data ya miradi ya maendeleo. Kwa sasa kaunti 7 zimezuru kaunti ya Vihiga kushuhudia namna teknolojia hiyo inavyofanya kazi.
Hapo mbeleni mlikuwa nasikia kwamba watu wanaenda benchmarking huko Ulaya, lakini sasa sisi tumegeuza mtindo. Tumesema kwamba kila kaunti iko na jambo fulani ambalo wanafanya vizuri kushinda kaunti ingine.
Yale ambayo tuliona kama kuna nasari inajengwa pahali, tunaiona tu katika ile map ambayo ilikuweko pale. Na pia hospitali tuliweza kusoma jana, mpango wenu ni kuhakikisha hakuna mtu anaenda hospitali zaidi ya kilomita 2.
Sasa tutajua vile kutumia huu mtindo wa GIS au kifaa ya GIS tool, tutaweza kupanga mzuri na tutaweza kufanya uamuzi ya miradi ambayo tunataka kuifanya